Mimi sishangai kabisa, sishangai hata kidogo kwa Umoja wa Ulaya kuendelea kufadhili vita. Sishangai Mwakilembe, sishangai kwa sababu ni kawaida yao.
Mm.
Umoja wa Ulaya wanapenda vita, na mwaka 1914 waliingia vitani,
Mhm. Yeah.
wakapigana mpaka mwaka 1918 uchumi ukafa, ukayumba, wakateseka, wakakaa vikao vya kijinga, wakalaumiana.
Mhm.
Huyu ndo mzungu wanaosi kama sasa hivi wanamlaumu Urusi, wanamlaumu Urusi katika kitu ambacho wamekianzisha wao wenyewe.
Mm.
Unawezaje kwenda kupeleka NATO, unasogeza silaha zako mipakani mwa nchi nyingine?
Mhm.
Unawezaje wewe eti unataka wewe ndio utawale dunia yote? Wamewekeza umoja wa NATO ambao ulianzishwa mwaka 1945 49, sawa, mwezi Aprili, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Umoja huo ni umoja ambao thamani yake, bajeti yake ni trilioni 1.
Mhm.
Trilioni 1 NATO peke yake. Lakini angalia Afrika. Hii dunia hakuna usawa. Sawa. Sasa watu hawa wanapenda vita.
Ndio. Mhm.
Walipigana vita kuanzia mwaka miaka ya mingi sana. Vikawasumbua, wakafa. Wakarudia tena vita vya kwanza vya dunia, vikawasumbua, wakafa. Hawakulizika. Hitler akaja, Adolf Hitler akarudi tena kulipiza kisasi. Mwakilembe ni wao kwa wao.
Mm.
Hata kama Mwakilembe wazungu na wana wao kwa wao, weje huko Afrika?
Watakuua bila huruma.
Ndio mambo yale yale ya kombe la dunia. Mambo yale Morocco ni Mwafrika, Morocco ni ndugu yetu, sina nani na nini.
Mm.
Nani amekwambia Morocco ni Mwafrika wewe?
Mhm.
Aliyekwambia Mwafrika, tunaishangilia Morocco, unaishangilia Morocco ni ndugu zako.
Mi nasema katika hilo si bora uishangilie Ufaransa ambayo ina weusi wengi huko ndani.
Yaani mara mia uishangilie Ufaransa zaidi, kwa sababu afadhali basi wametuheshimisha basi.
Mm.
Wewe nchi inatoka Afrika, hamna wachezaji weusi.
Mhm.
Alafu Morocco tunamshangilia Morocco, anawakilisha kiongozi wa Saudi Arabia, sawa?
Mhm. Mhm.
Amesema kwamba ushindi wa Morocco ni ushindi wa mataifa ya Kiarabu, ameongea jana.
Yeah.
Jana kaongea.
Mhm.
Hao Morocco washinde. Sasa Ufaransa kule ukiangalia Ufaransa wamejaa watu weusi wote. Utafikiri ni timu ya Afrika.
Yeah. Mhm.
Ndio miaka nasikia miaka ya nyuma kidogo, miaka ya 64 68 ilikuwa hivi hivi. Ufaransa ni wamejaa watu weusi wengi.
Mhm.
Angalau basi wanatuheshimisha, lakini ni wale wale pia.
Yeah.
Wanawatumia wa Afrika kujitangaza wao, kupiga hela, mwisho wa siku wananyanyasa na kuwaua na kuwakandamiza.
Mm.
Mambo ni haya, lakini afadhali sasa tunaona afadhali.
Mhm.
Lakini timu inatoka Afrika. Morocco iko Afrika Makeni.
Yeah.
Morocco iko wapi? Afrika. Nimeangalia leo asubuhi. Morocco iko wapi? Afrika. Sawa. Lakini ndani ya timu ya taifa ya Morocco hamna mtu mweusi.
Mhm.
Sasa ni maajabu, wameenda wapi? Wamewaua. Wamewaua. Sasa Mwakilembe, nimesema wazi kwamba mambo kweli ni mupela mupela na mambo ni mengi, lakini sijamaliza bado.
Mm. Mm. Sawa sasa tu uh
Nipo kwenye Umoja wa Ulaya ambao wao wanataka vita viendelee, sawa?
Na ndo hapo nitaka turudi hapo kuwa ni kwa nini, yaani kuna sababu gani wao kutaka vita viendelee badala ya kuvimaliza vita?
Kwa sababu vita ni vina faida kubwa sana Mwakilembe.
Okay.
Unapoona watu wanauawa ndio mtapiga mahesabu huko, jamani, si haki za binadamu, si mashirika ya mtoa misaada, ndio hao hao.
Mhm. Mhm.
Ndio hao hao wanaomiliki mashirika ya misaada duniani, si Msalaba Mwekundu, ndio hao hao.
Mhm.
Wanaofadhili vita ndio hao hao. Wauaji wakubwa ndio hao hao.
Mhm.
Yaani anasababisha vita kule, wao wanakufa kule, afu anakuja na magari na Msalaba Mwekundu, eti hawa ni Msalaba Mwekundu, ndio hao hao.
Mm.
Ndio hao hao. Kwa hiyo vita Mwakilembe vina faida nyingi sana kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya mataifa, kwa baadhi ya makampuni, sawa?
Mhm.
Makampuni ya silaha yanaingiza hela nyingi sana sasa hivi, makampuni ya silaha.
Mm.
Na makampuni ya silaha yanafurahi kwa sababu kupitia vita wana uwezo wa kujua uwezo wa silaha zao kupita.
Mhm.
Kwa ni uwanja wa majaribio. Ni uwanja wa majaribio.
Mm.
Kwa hiyo vita ina faida kubwa. Na moja ya faida kubwa vita Mwakilembe nilishasema siku ile. Moja ya faida kubwa ya vita ni kwamba Ajenda nyuma ya pazia ya vita, ajenda yao kubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Mwakilembe,
Mhm.
watu wengi wanakuwa wafahamu hapa. Haumpoki wewe na Mwakilembe, nyie mnaongea vitu gani? Moja ya ajenda kubwa ya vita duniani ni kupunguza idadi ya watu, Mwakilembe, sio?
Mm.
Umeelewa? Na moja ya ajenda nyingine ya vita duniani, Mwakilembe, ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki.
Sawa. Mhm.
Sasa ikitawalika itakuwaje? Wataishije ikitawalika? Dunia ikitawalika, wazungu wataishije?
Mhm.
Na ndio maana unashangaa baadhi ya mataifa kaskazini mwa Afrika wamejawa, wanajaribu sana kupunguza nani? Wanajaribu sana kupunguza watu weusi na kuwaua na kuwaua.
Mm.
Yaani wanataka wafanye ile Afrika yote kaskazini wao weupe tupu. Sasa jiulize, watu weusi wanaenda wapi? Wewe jiulize Mwakilembe, watu weusi wanaenda wapi?
Mhm.
Kama Morocco ndo nyeupe vile, Tunisia ndo kweupe vile, Misri ndo kweupe vile, watu weusi wanakwenda wapi?
Mhm.
Wanakwenda tu, wanawaua, wanaeleza fitna, mazingira magumu, wanawapiga sindano sumu, wanawaweka ndani, wanachapa risasi. Kwa mtu mweusi akifa Morocco ni kama vile mzoga tu.
Kweli.
Ndani ya Morocco mtu mweusi akifa ni kama mzoga, Mwakilembe.
Mhm.
Sasa Umoja wa Ulaya umetenga bilioni 18. Umetenga bilioni 18 ili vita viendelee mwaka 2023.
Mm.
Na bunge bado, maana walikaa kikao kwamba eti wazipitishe, baadhi ya nchi zikagoma kupitisha.
Mhm.
Wakasema hapana, tumpe bilioni 2. Wakasema hapana, tunatenga bilioni 18. Sawa.
Mm.
Na kumbuka uchumi wao umeyumba. Hawana pesa, hali ni mbaya nchini Ulaya.
Aha.
Wanahangaika mno, hawana gesi, hawana mafuta ya kutosha, hawana chakula cha kutosha. Maandamano kila siku, wanajifanya wao hawaoni kwa sababu kwenye vita wananyie mtaandamana huku, ho imepanda imeshuka, lakini kumbe wao wana malengo yao.
Mm.
Mwakilembe, mambo ni mengi sana.
Kweli.
Kuna lingine Mwakilembe hapo?
Kwa wakati huu kwanza ningeomba tumalizie na jambo moja tu.
Ndio.
Kwa sababu ya muda.
Ndio.
Ningeomba tumalizie na moja. Nimesikia mpango wa Marekani kutaka kumfilisi bilionea Elon Musk. Huyu mmiliki wa Twitter kwa sasa hivi, lakini mmiliki pia wa SpaceX.
Ndio.
Kwa kuna mpango wa kutaka kumfilisi. Hili likoje?
Amewagusa pabaya.
Mhm.
Na juzi alisema kwamba anataka kuuawa.
Sawa.
Watu wengi hizo taarifa wazifuatilia, mimi nazifuatilia sana.
Mhm.
Ametweet mwenyewe Elon Musk kwamba kuna watu wanamfuatilia wanataka kumuua.
Mm.
Hawana jema hawa watu.
Mhm.
Hawana jema Mwakilembe hata kidogo. Yaani wewe unaweza ukajipindua, ukajipelekeza kwae, wakakupa si tuzo, sio ndo rais bora, wewe ndo tunakukubali sana. Si, hawanaga jema hata kidogo. Pale wanapoona maslahi yao yapo, watakutumia tu.
Kweli.
Wakishamaliza kukutumia basi habari yako imeisha.
Mhm.
Sasa kama Elon Musk amebadilisha dunia, amebadilisha dunia, wanataka kufanya vurugu
Mm.
kwa sababu kadha wa kadha. Mwakilembe juzi amesema kwamba kuna watu wanataka kuniua.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mpango ambao unafanyika sasa hivi taratibu taratibu sana, wanataka kumfilisi, yaani wamfilisi wamrudishe, si yani sio yani wamrudishe nyuma kabisa, awe yani awe asio tajiri tena, wanataka kumfilisi.
Mm. Mm. Mhm.
Wamemfanyia hivi Mark Zuckerberg, bilionea na mmiliki wa Facebook, Instagram na WhatsApp,
Mhm.
waidai kwamba eti Facebook si inatumiwa na magaidi, au Facebook haitunzi siri, au Facebook si ina na nini. Facebook Mwakilembe sasa hivi ninavyoongea ni kwamba ina hali mbaya.
Mm.
Na Mark Zuckerberg yeye mwenyewe pia ameporomoka, hayupo hata kwenye top 5 ya mabilionea duniani, hayupo kwa sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mpango uliopo na hawa ni Democrats wakina Joe Biden. Wakina Joe Biden ndio wanapanga mikakati kabambe ya kumfilisi ama kumshusha, kwa sababu Elon Musk anafumbua, anaanza kufichua mafaili ambayo yamekuwa yakifichwa muda mrefu ndani ya Twitter.
Mm.
Ameweza kuyafichua mafaili ya manyang'au, mafaili ya wezi, rushwa.
Mm.
Alafu Mwakilembe, sijakwambia kitu kimoja.
Mhm.
Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba imefahamika kwamba Mwakilembe, kuna rushwa kubwa sana inatembea barani Ulaya.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna rushwa hatari sana Mwakilembe, utasikia kusikia baadaye.
Yeah.
Kuna rushwa hatari sana pia imetembea kipindi hiki kwenye kombe la dunia nchini Katari, ambao viongozi wengi wa Ulaya wamehusika, hatari sana.
Mhm.
Na vile vile Mwakilembe, vile vile kuna rushwa hatari sana.
Uh-huh.
Kiongozi wa juu wa Ukraine, kiongozi wa juu wa Ukraine kule nchini Ukraine anafuatiliwa sasa hivi, anahusishwa na matumizi mabaya ya pesa za umma nchini Ukraine.
Mm. Mm.
Kuna rushwa hatari sana Mwakilembe sasa hivi nchini Marekani ambayo inamwandama Joe Biden na familia yake sasa hivi Mwakilembe.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli hali ni mbaya sana, hali sio nzuri.
Mm.
Kwa hiyo mpango mkakati mkubwa wa Mwakilembe ndio ambao sasa hivi unaendelea, ya kwamba Elon Musk anafuatiliwa, tunataka kumuua, na wanaohusishwa zaidi ni wale upande wa Democrats.
Mhm.
Utakumbuka Mwakilembe, Elon Musk amemrudishia nani Trump Twitter yake, ambaye anachukiwa sana, amemrudishiwa Trump Twitter yake ipo sasa hivi.
Mm. Yes. Na democratic. Mhm.
Umeona? Na peji nyingi sana za Trump zimerudishwa sasa hivi, zinafanya kazi kama kawaida, nyingi sana, na wanafanya kampeni Twitter sasa hivi ninavyoongea na Mwakilembe, sawa?
Mm. Mhm.
Na watu wengi sana ambao ni wapinzani wakubwa wa Marekani amewarudisha online, wapo online kama kawaida, sawa?
Mhm.
Na mpaka Edward Snowden, si ndio? Na Julian Assange anataka warudishe yale mapeji peji yale ya Julian Assange, mapeji peji yale, sawa?
Yes. Uh-huh. Mm.
Anataka wana Snowden kule, anataka arudishe yawe hewani mpaka sasa hivi, mafaili yote yarudishwe, sawa?
Mm.
Kitu ambacho Marekani baadhi ya system ama democracy hawapendi.
Mhm.
Sasa wanataka kumuondoa
Sawa sawa.
Mwakilembe. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kitabu chao cha Ukuu wa Mwafrika kipo sokoni, Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chao cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni.
Mm. Mhm. Mm.
Wapige namba 0762 15 50.
Mhm.